Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake na utukufu wake ametujalia waja wake kudiriki kuukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini hatuna budi kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma, si mwingine ni mtukufu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunaendelea na darsa mbalimbali katika chaneli yetu ya Sultan Online TV, lakini leo tunakwenda kuangalia maneno ambayo tunaenda kutazama uladi ambao alikuwa akiutumia. Uladi huu alikuwa akiutumia Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa akitumia, unasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, au hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Huu uladi huu ndio aliyokuwa akiutumia Nabii Ibrahim. Yatosha kabisa hii kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tukitazama hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, tosha yangu ni kwako Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, wa ni'mal wakil, na mbola wa kutegemewa ni wewe Mwenyezi Mungu. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, yatosha yangu ni kwa Mwenyezi Mungu, yani tosha yangu mimi ni wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio kila kitu kwangu. Wa ni'mal wakil, na mbola wa kutegemewa ni wewe Mwenyezi Mungu. Tazama hii. Kwa hiyo ukisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, ukisema hasbi Allah wa ni'mal wakil, huu uladi huu yule yoyote ambaye hatasubutu kudumu nao, yoyote atakayedumu na uladi huu, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi. Mwenye kudumu na uladi huu yoyote yule, basi Mwenyezi Mungu kwanza anamfutia nini? Madhambi. Na kama mtu huyo anahitaji jambo lake, basi Mwenyezi Mungu atamuwezesha kulipata lile jambo kwa wepesi zaidi. Na hii yoyote atakayedumu na uradi huu, Mwenyezi Mungu anampa utajiri. Wewe ndugu yangu, nataka nikwambie njia rahisi ambayo ya kuweza kupata utajiri, basi dumu na uradi huu, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yoyote atakayedumu na uradi huu kwa siku hakawa anasoma 440 mara 440, Mwenyezi Mungu atampa utajiri mtu huyo, tena utajiri wenye neema. Yoyote yule, kwanza Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atampa utajiri wenye neema. Yoyote yule atakayedumu na kusema uradi huu, yoyote yule atakayedumu na kusema uradi huu, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, au hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal, hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, tosha yangu ni kwako Mwenyezi Mungu. Hasbi Allah, tosha yangu ni kwako Mwenyezi Mungu. Wa ni'mal wakil, na mbora wa kutegemewa ni wewe Mwenyezi Mungu. Unamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya Wewe kazi yako pengine kutwa nzima ama siku nzima unafanya shughuli zako, lakini kwa uradi huu, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa utajiri, atakufutia madhambi, lakini Mwenyezi Mungu atakupa utajiri wenye neema. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.